Moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi wanazingatia ni kuhakikisha wana drop vichupa vikali ambapo vitaenda kushindanishwa na baadhi ya vichupa kutokea nje ama ulimwenguni, kwa sababu tunajua ukidondosha kichupa kikali kuna namna fulani hivi hadhi yako inaongezeka. Sasa Rayvanny bana amethibitisha kwamba siku ya kesho anatarajia kudrop kichupa chake kipya ambacho humo ndani kichupa hicho amehusika Director Kenny. Tunafahamu ubora wa Director Kenny katika upande mzima wa utengenezaji wa video. Amekuwa ni director ambaye anafanya poa sana kibongo bongo right now. Ni mmoja kati ya madirector wakali sana ambao wamekuja na wanafanya vizuri sana. Sasa kuna story behind ambayo imeendelea before hiyo video. Rayvanny ameamua kushare na mashabiki wake. Sasa kupitia Instagram account ya Rayvanny ameandika hivi: ni miaka kadhaa imepita sikufanya video na Director Kenny. Nilipomcheki akanitajia mihela mingi, nikaona huyu chizi nini, hela yote hii anashuti kitu gani? Anasema kwamba yani alipomcheki, yani Director Kenny alitaja pesa nyingi sana, mpaka Rayvanny akaona hii huyu mchizi mbona kama kapagawa hivi, pesa zote hizi anaenda kushuti kitu gani? Ni movie au ni video tu ya dakika kadhaa? Sasa Rayvanny hakuishia hapo, akaendelea na kusema kwamba lakini kwa chupa hili ambalo amelifanya hela yangu hainiumi hata kidogo, chupa kesho asubuhi. Yani kwa kitu ambacho Director Kenny amekifanya, pesa ambayo ameitaja na video ambayo inakuja kutoka, inaonekana video ina ubora wa hali ya juu, cause mpaka Rayvanny anasema kwamba pesa yake haimuumi hata kidogo. Yani inamaanisha kwamba hilo chupa ambalo linaenda kutoka linaendana kabisa na hadhi ya pesa ambayo Rayvanny ameitoa. Sasa kidesign fulani hivi kama ma director right now wamekuwa wanafanya poa sana ile kinoma noma, especially kwa Director Kenny. Amekuwa director ambaye amekaa kwenye ubora wake kwa muda mrefu sana, akidrop kichupa kinakuwa ni kikali ile kinoma noma. Na ikumbukwe mara mwisho Rayvanny kufanya kazi na Director Kenny ni muda mrefu kidogo. Kuna video kadhaa walifanya pamoja, kuna video kama ya Tetema, video kama ya Maboko na baadhi ya video nyingine. Sasa ni miaka kadhaa imepita hawajafanya kazi kwa pamoja, na hii ni ile baada ya Director Kenny kuwa kuna story fulani hivi kwamba yeye na WCB hapo sawa, ikasemekana michongo kama hiyo, ndio pale ilikuwa mara ya mwisho kwa Rayvanny na Director Kenny kufanya kazi kwa pamoja. Sasa lakini Rayvanny amethibitisha kwamba hivi karibuni ama siku ya kesho ana drop hicho kichupa ambacho kimefanya na Director Kenny. Hata tusubiri tuone hicho kichupa kitakuwa ni kichupa cha aina gani. Mimi ni Kudro Kaiser na hii ni TZ Trends. Until next time, bye bye.